Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baada ya kuja kushirikiana hapa na Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake, jambo la kwanza ilinipasa ni lazima nitangulie, na katika kutangulia ni lazima nijue yale ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuyafanya kwenye sekta ya afya na amekwisha kuyafanya. Kwa mfano kesho tutakuwa na kazi ya kuzindua hospitali ya wilaya. Kwa kweli serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, sekta yetu ya afya imepewa kipaumbele. Zaidi ya trilioni 8 zimeshawekezwa katika kipindi hiki kifupi, lakini ni pamoja na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hata changamoto hii ya majengo tumekwisha kuiona, na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwangu tuhakikishe tunaanza kubadilisha sura ya RRH hapa Bombo Tanga, na kazi ya kwanza itakuwa ni kuendelea kumwangalia mama mzazi, kwenda kujenga ile maternity complex. Ni jengo ambalo litakuwa na huduma zote fungamanishi. Kama ni masuala ya upasuaji yatafanyika humo humo, kama ni vipimo vya mionzi na vipimo vingine vyote vitafanyika humo humo, maabara na kila kitu. Na kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuhakikisha tunaendelea kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kadiri iwezekanavyo. Tumetoka 556 sasa tumefika 104, lakini tungeitamani hospitali yetu ya mkoa hapa iendelee kuongoza katika kuhakikisha tunaondoa kabisa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, na ndio maana Mheshimiwa Rais alinituma nihakikishe fedha hiyo inafika na kabla ya mwezi wa 5 wa 6 mradi huo uwe umekwisha kuanza. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Wanatanga kwamba Bombo Tanga, hospitali yetu ya mkoa ni kipaumbele kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwahamasishe tu Wanatanga mjitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais wetu, na hasa kwa uwezo aliouonyesha wa kusimamia miundombinu ya utoaji wa huduma za tiba. Amefanya kazi kubwa sana. Afya ndio usalama wetu, afya ndio maendeleo yetu Wanatanga, afya ndio ulinzi wa mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kujitokeza kuja kuonana naye, kumshangilia, kumshukuru kwa kazi hii kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya afya ndani ya mkoa mzima wa Tanga.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.